Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimekuja kutupa suluhisho ya kila matatizo ambayo kwamba mwanadamu anayo. Kama ilivyotupatia suluhisho la ujinga. Zama alizokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zama za jahilia. Qur'ani ikaja ikaleta mwangaza wa elimu, ikawafungua macho na kuwaeleza wanadamu anayestahiki kuabudiwa kwa haki ni Allah jalla jalalu, na kuwaeleza wanadamu namna ya kuishi, na kuwaeleza wanadamu namna ya kufanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imekuja kwa suluhisho la elimu, imekuja kwa suluhisho la uongozi kijamii, la uchumi. Kila tatizo limekuja kutatuliwa na Al-Qur'anul Karim kwa kubainishwa na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu, kipenzi chetu na kielelezo chetu chema. Na kwa ajili hii Qur'ani pia ikaja ni suluhisho kwa mambo ambayo kwamba yanahitajika mwanadamu arudi kwa Allah jalla jalaluhu ndio amtatulie. Na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kielelezo chetu chema na ndiye mwenye kubainisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpitisha hali mbalimbali ili atuoneshe namna gani kuitumia Qur'ani itusaidie iwe suluhisho katika haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali za vita, katika hali za amani, katika hali za kijamii, katika hali za kiuchumi, katika hali za kiroho na katika hali za kuwa ni mwanadamu wa kawaida mwenye mke na watoto na ni baba, ili atuoneshe namna gani Qur'ani anaitabikisha katika hali kama hizi, ili atuoneshe kwamba yeye ni Qur'anu yamshi ala wajhi al-ardh. Hivi ndio Qur'ani kama alivyosema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, na kama tulivyotanguliza Sayyidatina Aisha akisema kana khuluquhu al-Qur'an sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika akampitisha katika jambo ambalo kwamba ni gharib sana, jambo ambalo kwamba lau Mtume sallallahu alayhi wasallam asingelilipitia na lisingemgusa yeye kibinafsi, basi sisi kama Waislamu tungeenda mapito mbalimbali, tungeenda njia za upotevu kwa ajili ya jambo kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia hali ya kupatwa na sihr, hali ya kupatwa na uchawi. Sio kwa sababu ni dhaifu, sio kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwacha, sio kwa sababu alikuwa hana visomo anavyovisoma, ama kwa sababu si mtukufu. Ni mtukufu, Mwenyezi Mungu amemuhifadhi, ana visomo anavisoma, lakini kama alivyopitia kusahau katika swala, si kwa sababu yafikiria ama ni mtu mwenye kughafilika, la, ili kutuonyesha ukisahau katika swala fanya hivi. Ndio maana akaletwa ni nabii mwanadamu, sio nabii malaika, ili kutuonesha mwanadamu hupitia mambo kama haya. Akapitia hali hii tuliyosema ya kufanyiwa sihri, ya kufanyiwa uchawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa sihri na Myahudi kama sijakosea, akiitwa Malik. Na ile sihri aliyofanyiwa ilikuwa ni mafundo yamefungwa na yamewekwa kwenye kisima fulani ndani ya mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatikana na athari ya yale mambo, alipatikana na athari ya ule uchawi ambao kwamba alifanyiwa, bila ya kumharibia kufikisha ujumbe wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuathirika kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia nifikishie kwa waja wangu kwamba waswali, kwamba wafunge, kwamba hili ni halali, hili ni haramu. Hiyo upande huo haikumuathiri. Ilimuathiri kama binadamu anavyoathirika. Kama alivyoshikwa na homa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ilimuathiri hivyo. Kama anavolala Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ilimuathiri hivyo. Yani Kijanibi ya kwamba yeye ni binadamu ilimwathiri, haikumwathiri kwa upande kwamba yeye ni nabii mwenye kufikisha ujumbe. Ili Mwenyezi Mungu atubainishie kwa hali ya kutabikisha, sio ya kimaneno kwamba mtu akipatikana na sihri afanye hivi hivi. Tuone picha hii hapa, mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatwa na sihri na alifanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa masiku aliyokaa, ili hali anao athari na ameathirika na sihri, bali ilifikia kiwango akisema nafikiria nimesema kitu kumbe sijakisema. Kama tunavyokariri, si katika kufikisha amri za Mwenyezi Mungu, si upande huu, mambo ya kibinadamu. Afikirie labda amemwambia mke wake pika, kumbe hajamwambia. Afikirie labda amwambie fulani kaniletee maji, kumbe hajamwambia. Hakadha. Akakaa mpaka Sayyidina Jibril alayhi salam kuteremka na kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa ya haya aliyofanyiwa. Alimletea nini? Alimletea almuawidhatan, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ndo tunaingia katika mlango wetu wa fadhila za sura kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril akamwamrisha na akamweleza kwamba fulani bin fulani amekufanyia uchawi na uchawi wenyewe umezikwa kwenye kisima fulani. Sayyidina Jibril akaenda akazitoa, kuzifukua na kuzitoa. Hayo yote ni mafunzo tunafundishwa. Baada ya kuzifukua na kuzitoa, akamwambia soma hizi sura, umeteremshiwa wewe na ummati wako, kwa yoyote ambaye kwamba atadhurika na mambo kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akisoma aya fundo likifunguka, kila akisoma aya fundo likifunguka, mpaka akimaliza Suratun Nas, qul a'udhu birabbin nas, mwisho minal jinnati wan nas, mafundo yote 11 yakawa yamefunguka na Mtume akatatuka na akaondokewa na ile hali iliyompata kwa ajili ya sihri kama ile. Hili likawa ni funzo kubwa kwetu kuanzia kwa maswahaba, tabiina na ummati wake kijumla, kwamba dawa ya sihri ni kusoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Hakuna ambalo kwamba litakuwa zaidi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Allah Jalla Jalaluhu, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo itashinda katika kutatua mambo haya isipokuwa ni kwa kusoma sura kama hizi mbili. Mbali na kwamba ni dawa ya mambo kama haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatuambia tusubiri mpaka tukiathirika ndo tusome. Alituhusia kila wakati wa kulala mtu asome sura kama hizi. Akafundisha masahaba kwamba anapopanda mmoja wenu kwenye kitanda chake ama kwenye malazi yake asome qul huwallahu ahad mpaka mwisho, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kisha apulize kwenye mikono yake, kisha ajipanguse atakapopata katika mwili wake. Soma qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul a'udhu birabbil falaq mpaka mwisho, qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho. Tunaogopa kusema usome qul huwallahu, qul a'udhu, yale yale, mtu akasema qul huwallahu, sura zote kamili, kisha upulize, kisha ujipanguse kila sehemu utakayoipata katika mwili wako kabla ya kulala. Hii ni kinga, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Na hii kupuliza kwenye mkono na kujipangusa, ndio ulama wakaona kwamba kumbe ile ukisoma ile Qur'ani, ile pulizo unalolipuliza si pumzi za kawaida zile, zile ni pumzi zilizosomewa Qur'ani, zina taathiri yake. Ndio Mtume akaweka usome, upulize ili ujipanguse. Hadithi kama hizi ziko katika sahih. Hadithi hazina mushkila kabisa, ni sahih, ni sahih, ni sahih. Madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka kwamba ukisoma Qur'ani unapuliza na unajipangusa, kumaanisha nini? Kuna taathir ya ile pumzi yako wakati unapoisoma Qur'an. Ndio hata katika waliofanya research wa China katika university zao, na research kama hii imetajwa na profesa mkubwa akiitwa Dr. Abdul Daim Kahil, ameweka katika mitandao yake kwamba waliangalia molecules za maji, water molecules, wakazipima kabla hazijasemwa, yani hazijasomewa kitu. Kisha mtu akazungumza maneno tu ya kawaida kwenye maji, imetoa maji hivi, kisha ikazungumzwa, akazungumza akazungumza akazungumza, zikiangaliwa ikaonekana zimeathirika kwa yale maneno, lakini taathir ya kufanya zile particles za ile molecule kuenda ndivyo sivyo, yani kwamba maji yakaathirika na maneno. Kisha wakaleta Muislamu akasoma Qur'ani sasa kwenye maji, wakipima wakaona zile nini molecules za maji, particles zake zimezidi taharuki yake, zimezidi ile yani taharuki yake, na wasema curing power ya maji ikazidi, yani kwamba maji yakazidi kwamba yananufaisha. Sisi Waislamu tuna yaqini na imani na kitabu cha Mola wetu, tuna yaqini na imani na maneno ya Mwenyezi Mungu, na tuna yaqini kwamba madamu hii Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Qur'ani lao ingeteremshwa kwenye majabali, majabali yangenyenyekea na yangepasuka. Je, Qur'ani ukisoma kwenye maji? Sisi tuna yaqini na Qur'ani yetu, lakini kwa kuwa akili zetu kwa sasa zimemili sana mpaka science mpaka nini, haya hii ni hapa science imekuja kuthibitisha kwamba kusoma Qur'ani kwenye maji, yale maji yanaathirika na yale maji manufaa yake yanazidi. Kwa hivyo inapendekezwa pia kama Mtume alivyosema, ukipuliza kisha unajipangusa, unaweza ukasomea maji na yale maji ukinwa, manufaa yake yatakuwa ni zaidi kuliko vile kawaida. Waweza ukasomea maji kama hizi sura zilizotangulia ama sura nyingine. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas zinatumika katika kufanya nini? Kutoa mtu ambaye kwamba ameathirika na majini. Zinatumika na imepokewa katika tafasiri mbalimbali kwamba hizi ni muawidhat. Qul huwallahu, qul a'udhu na qul a'udhu, na kadhalika Ayatul Kursi na Suratu Tariq na Yasin na Wasafat. Qur'an yani inasaidia katika mtu ambaye kwamba ameathirika na mambo haya ya majini na mengineo. Na ulama wengi walikuwa wakifanya, wakiwemo Ibn Taymiyyah katika fatawa zake imetajwa alikuwa akiwasomea watu Qur'ani walioathirika na vitu vibaya kama hivi. Pia sura kama hii mtu kama al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu wa ardah alivyokuwa akifanya, akiandika Qur'ani kwa kupitia mfano zafarani katika karatasi, kisha akaosha mtu akanwa yale maji, kama al-Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa akifanya na Ibn Taymiyyah na wengineo. Hii pia inanufaisha kama dawa na kama kumsaidia mtu ndani. Hizi tulizosoma ama tulizozitaja katika Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas ndio watu wanazitumia sana katika ruqya. Ruqya shar'iyya. Maana ruqya shar'iyya nini? Iwe mtu anamsomea mwenzake Qur'ani kwa ajili ya kumuondoshea mambo ambayo kwamba yamemuathiri mabaya. Anamsomea Qur'ani kwa ajili ya nini? Kumfanyia ruqya. Kama tulivyotanguliza katika suratul Fatiha, maswahaba walimsomea nani? Yule ambaye hata hawaamini wao, lakini wakamsomea suratul Fatiha na akapoa. Kadhalika unaweza kumsomea hizi sura Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas, mtu aliyoathirika na maradhi mbalimbali, mtu aliyoathirika na vitu kama hivi vya sihri na vya majini, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu akapata nini? Ponyo. Sura kama hizi zinatumika katika jambo hili. Kadhalika kama ambavyo kusoma inanufaisha, kadhalika ukimwandikia mtu Qur'ani na akawa nayo inamnufaisha, kama alivyokuwa akifanya sahaba Abdullah bin Amr bin al-As, akiwaandikia watoto wadogo ambao kwamba hawezi kujisomea, na hata ambao anaweza kujisomea anaweza akaandikiwa pia, akiwaandikia na akiwafunga kwenye mikono Qur'ani. Inayokatazwa ni nini? Kuandika vitu ambavyo kwamba si dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala si Qur'ani, vitu ambavyo kwamba havieleweki ama vitu ambavyo kwamba ni shirki. Hizi ni makosa na utapata madhambi, na hakuna anayeweza kunufaisha isipokuwa ni Allah jalla jalalu peke yake, ndiye an-Nafi' Allah. Hata ukiandika Qur'ani na ukamfunga mtu, usiitakidi kwamba ile ndo inamnufaisha ama ile ndo inamlinda ama inamkinga. Uitakidi kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayelinda vizuri zaidi kuliko kujiweka wewe na karatasi ya Qur'ani ama kujifunga Qur'ani ama kuweka tu msahafu. Ufanye bidii wewe usome mwenyewe, kwa sababu Qur'ani ni ya kusomwa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi kutokamana na kila mabaya atulinde kutokamana na kila shari. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.